Zaidi ya watu tano kuweza kuuawa na majeruhi kwa mengi. Hayo ni matokeo ya siku ya leo katika maandamano yaliyofanyika ndani ya mji wa Uvira tariki 8 Septemba mwaka 2025. Niite Juma J Juma Masuku, kwa nyuma ya kamera ni Pepe huyu Lonja, na kukaribisha rasmi kuweza kufata habari fupi kwa siku ya leo. Ni wiki nzima sasa tangu tariki 1 Septemba mwaka 2025 tangu Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo iweze kumtuma Jemedari Gesita Olivier ndani ya tarafa la Uvira ambaye atakwenda kusimamia tarafa hilo pamoja na tarafa la Fizi. Hivyo wananchi wa tarafa la Fizi na Uvira wameweza kugoma kabisa na kusema kwamba hawamtaki jemedari huyo, aweze kubadilishwa na aletwe mwingine, wakiwa na madai ya kusema kwamba ni Gesita Olivier aliweza kusababisha kuanguka kwa mji wa Goma na mji wa Bukavu. Iweje tena ameletwa katika mji wa Uvira? Basi hilo nalo linaweza kwenda kutekelezwa katika tarafa hilo la Uvira na tarafa la Fizi. Hivyo wananchi wamelala chini kabisa na kusema kwamba hawamtaki jemedari huyo. Ni tangu tariki 2 Septemba ndani ya mji wa Uvira wananchi wamegoma kabisa, wamefanya mgomo baridi na hakuna chochote ambacho kimeendeshwa katika maeneo hayo mpaka siku ya leo ambapo ni tariki 8 Septemba wameamua sasa kuingia barabarani na kumtaka moja kwa moja aweze kuondoka. Hivyo wananchi wameweza kuandamana siku ya leo ya tariki 8 kuingia barabarani na vikaratasi vyao na kwenda kuviacha katika ofisi vya meya mji wa Uvira, hapo ambapo kulikwenda kutokea ghasia kubwa pamoja na askari jeshi waliokuwa wanakipatikana mahali hapo na kuanza kurusha risasi hovyo ambayo zilikwenda kusababisha zaidi ya watu watano mpaka sasa kuweza kuuawa na zaidi ya watu 10 wakiwa ni majeruhi. Hayo ni idadi ambayo tunakupa kwa sasa, lakini kwa muda mwingine tutakwenda kukupa idadi kamili. Hata hivyo, ndani ya mji wa Baraka, mpendwa mtazamaji, hali hiyo yaonekana kabisa kuwa kimya mji wa Baraka tena leo siku ya kwanza ya tariki 8 Septemba mwaka huu ambao tunao, nao wameingia katika mgomo baridi. Hakuna shughuli zozote zile, mji waonekana kuwa kimya, wakisema kwamba wanaambatana na raia ambao wanapatikana Uvira ambao wanaendesha maandamano kwa siku ya leo. Mpendwa mtazamaji, endelea kufata matangazo yetu ya siku ya leo ya Tukutane TV na uende kufata hali halisi ambayo inapatikana katika ndani ya mji wa Uvira. Tunakuwa na watu kadhaa ambao ni watangazaji wanapatikana mahali hapo ambao wanatuletea ripoti moja baada ya nyingine, wakituma yote ambayo utakwenda kuyaona katika haya ambayo tunakwenda kukujuza siku ya leo.